Wewe Doto hajasoma kabisa.
Doto hajasoma kabisa.
Shule darasa la kwanza na babake mzee Abdalla Keto akakimbia. Sio, umenielewa? Hajasoma kabisa. Yaani Doto hajasoma kabisa. Doto hajui, unajua Doto hajui, hayupo ofisini, hayupo. Hajui Doto hajui hata kuandika. Yaani anajua kupiga kile kisaini chake cha hivi na anakikosea, hajui lolote. Wewe unabisha mlete, mwambie Doto niandikie baba anakwenda shule. Akiweza nakupa na milioni.
Issa, ukipostigi unajua anakujibugi kwenye comment mwe nani anaandikaga zile comment?
Awe ana msaidizi wake. Wewe kama unasausha sanuka, Doto kwenye gari ana mtu mmoja akamwacha, yule ndo taipa wake. Yeye ana maneno, andika hivi, hajui lolote.
Wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaanza kabisa hapa mambo ya kuanzia mwezi wa 7, wa 8 huko wa 9 ni mpaka kufikia 11 huko tutakutushaji ile. Sasa na imani umeona wasanii wengi kupitia kwenye filamu, wasanii wa kuimba, Pia tumeona mpaka mabrand influencer huko sijui kwenye ma Instagram na vitu gani, nao wameenda kuchukua fomu za kuwania nafasi za ubunge kwenye majimbo yao tofauti tofauti. Na swali langu labda ni mtu gani ambaye baada ya kumuona kwenda kuchukua fomu ilikustajabisha kidogo ukajiuliza maswali? Japokuwa comments zimekuwa nyingi sana kwa watu tofauti ambao hatukutegemea kabisa kuwaona kwenye engo hizo za kutaka labda wao kuwania hivyo vyeo au hizo sehemu za mambo ya siasa na vitu kama hivyo. Mfano mzuri mtu kama Doto Magari, watu wamejiuliza mambo mengi sana kwamba Doto Magari mara hajui kusoma wala kuandika. Tunajua huku sijui ndo chawa, mtoto mama Kizimkazi, inakuwaje tena pale apate nafasi aende bungeni? Na tunajua kwamba alienda katika maeneo ya Kinondoni pale, wilaya ya Kinondoni, na kwenda kuchukua fomu hiyo kutaka kuwania ubunge wa Kinondoni pale, anza kubishana na kina Bastarini. Sasa kikulacho kinguoni mwako, uweze amini yule mtu ambaye unazunguka naye kila siku ndo anaweza akawa adui yako. Sasa mtu wa karibu kabisa na Doto Magari, ambapo tulitegemea atakuwa ndo supportive wake, huenda kama Doto akabahatika kupita hata kwenye kugombania fulani akawa anamtetea kwenye kampeni, unajua, lakini kamchana na kamkataa mapema kabisa. Hivi unakumbuka kwamba Doto Magari alikuja mjini akiwa na ndugu yake ISSA Tambuu, muuza magari yule, na tunajua Doto Magari si dalali wa magari. Yule ndugu yake toka nitoke, yani huyu kamtoa mwenzake, huyu kamtoa huyu. Hasa ISSA Tambuu amemkataa kabisa na kusema kwamba Doto kwenye mambo ya huku sijui kwa kiongozi wa siasa hamuoni kwenye engo yoyote. Huyu hapa Issa amefunguka sababu zake nyingi tu.
Ni hapana, sasa mimi sio mwanasiasa unajua. Mimi ni mwananchi wa kawaida kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawapa tu hongera watu wote waliojitokeza, wanatumia haki yao ya kikatiba, haki yao ya msingi kabisa. Kila mtu ana uhuru na ruhusa kwa mujibu wa katiba yetu wa kuomba nafasi yoyote ile ya kuongoza katika nchi kwa kupitia chama fulani cha siasa. Kwa hiyo wale waliojitokeza kupitia CCM ni jambo zuri sana, mimi nawaunga mkono. Lakini kasoro mtu mmoja tu. Kasoro mtu mmoja tu. Huyo mtu mmoja huyo anaitwa Doto Abdallah Keto. Huyo mtu hapana, kwa sababu kwanza unajua ana miaka zaidi ya 48. Sio issue. Kikubwa sasa hajajui kusoma. Sheria ya kwanza hata ya kuwa mbunge ujue kuandika na kusoma. Sasa yeye maskini ya Mungu, ukitoa ile saini yake. Leo unaona wakati anaenda kuchukua ile form, ukitoa ile saini yake ile chui chui chui, hamna chochote anachokijua.
Hivi ni kweli Doto nani Issa kwamba hajui kuandika wala kusoma Doto?
Mimi si mfanyakazi wangu, mimi namjua, hajui lolote. Yaani zaidi ile saini ile, na saini yenyewe unaweza kapiga leo kesho akaisahau. Kwa hiyo hajui lolote.
Kwa hiyo sasa inamaanisha kwa kauli hiyo inamaanisha hata Doto akaguagi madaftari ya watoto wake wakienda shule wakirudi kama mzazi.
Kwa sasa anajua labda mke wake ndo amsaidia, hajui kitu. Kwa hiyo wote mimi nawapa hongera. Japo hata katika hongera zangu na kuna wengine nimeona kama wameenda kiushabiki. Unajua uongozi ni kitu kikubwa sana. Unabeba jukumu kwa sababu unabeba jukumu la kuwahudumia watu. Kuna majimbo mengine na watu zaidi ya 300,000, 200,000, 400,000. Kwa hiyo lazima uwatatulie shida ambazo kimsingi wewe ndio kiongozi wao. Natakiwa uzijue, uzipeleke katika vyombo husika, uzipeleke bungeni, uzipeleke wapi, na lengo mwisho wa siku serikali kuu sasa iweze kuwatatulia matatizo wale wananchi wako. Je, utaweza? Kuna watu wengine ukiangalia kabisa unajua huyu anafuata ushabiki, anadhani bungeni kuna fedha. Na wengi wao mimi nadhani wanaona vile mishahara wakidanganya, na hapana, ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa. Nazungumza katika bunge ndo, yani bunge ndo naweza kusema mhimili mkuu katika nchi, ni kitu mhimili muhimu, yani sio mkuu, mhimili muhimu katika mihimili na wenyewe upo pale. Wanabeba kitu kikubwa sana katika Tanzania. Sheria zetu zote zinatungwa. Kwa
Unahisi labda samahani kwa kukatisha, unahisi ni kitu gani ambacho kimewapelekea wasanii waigizaji 90% 80% wameenda kuchukua fomu?
wamegeuza kama ni fursa.
Wakati kumbe ile ni kazi kama kazi zingine, lakini pia sio kazi tu, ni nafasi ya uongozi. Kwa hiyo sio kama wanavyofikiria wao. Lakini mwisho wa siku sijawakataza, wanatumia haki yao, lakini mimi nawapa tu kazi moja wajumbe, naombeni mtusaidie.
Wajumbe wale wa kutoa max 4.4.
Alishaelewa kuna wajumbe, jumbe najua mtoto angusha. Sina
Steve Nyerere anawakumbuka uchaguzi uliopita.
mimi sijamtaja mtu, mimi nimesema wajumbe. Wajumbe naona mtusaidie.
Na katika hizo list watu ambao watakaowasaidia Doto akiwa.
Huyo ndo wa kwanza kabisa. Yaani wajumbe msikilizeni. Yaani katika hao wanawaambia wa kwanza. Huyo mtaalamu huyo. Yaani wa kwanza. Yaani mkiona tu kata. Sikilize. Yaani jina lake msije kama mlijui na watajia anaitwa Doto Abdalla Keto.
Hivi wakati anaenda kuchukua fomu labda
Yaani ukiona Doto Abdalla Keto.
kwamba Doto hana hata zile angalau zile za kuongoza kuwa kiongozi.
Yaani hata kama sikilizeni, yaani hata angekuwa na elimu mngemtoa tu, kwa sababu hapa mimi kaenda kuchukua tu fomu na niambia wapo panajengo hospitali, isatafuta sehemu ya kwenda. Bwana kwa mchawi uko naye, kwa nisikilizeni. Yaani nyinyi mtoeni wajumbe, wajumbe bwana mtoe.
Sasa Issa, sasa hivi naelewa kwa gani unataka wajumbe wa mkate.
Haya.
Kwa sababu baada ya Doto kukuambia kwamba akichukua fomu akifanikiwa hapa anakuja kukutoa.
Mimi na pointi zangu tatu, na pointi zangu tatu. Za kwanza, Doto hajui kusoma. Umeelewa? Cha pili, Doto ataninyanyasa. Cha tatu, Doto hawezi kuhudumia wananchi wa Kinondoni. Kwa vitu vitatu hivyo. Wajumbe mimi nimeshawasanua. Anaitwa Doto Abdalla Keto.
Lakini sifa ya kuwa muongozaji, muongozi ana nayo hiyo.
Toe wapi? Nishakwambia hana sifa.
Brand influencer kwenye mitandao na mafollowers kibao, watu wanamsikiliza.
Hiyo sasa ndio uongozi huo. Huo sio uongozi.
Hapa katika madalili zako jua anayejulikana Doto Magari tu jue.
Nisikilize basi. Huo sio uongozi, ni maneno. Uongozi hautaki maneno. Uongozi unataka ujue sheria, ujue nini. Kwa kifupi uongozi ni elimu.
Sawa Issa, mimi nikuulize swali katika madalali wako hapa, tuongee ukweli. Ukiachana na Doto, nani mwenye followers wengi ambao kidogo anatikisa
Unajua Doto sio dalali ujue kwanza. Hapo tunanampa cheo. Doto ni msaidizi wangu wa Tambuu Mota kwenye masuala ya utangazaji, wanasema endorsement nini wanaita utangazaji, anahitaji kizungu sema basi influencer.
influence?
Yeah, kwa ndo kazi yake, sio dalali. Hapo sana namtetea. Lakini sasa kuna mambo mengine ndo nimeshamaliza. Lakini kuna hilo tu ndo sawa, lakini kwenye uongozi bwana hatufai. Wajumbe wa Chama cha Mapinduzi mimi nimeshawasanua. Huyu hakuna sawa, atabaki anatusaidia kwenye chama kupiga kampeni. Hiyo ndo kazi yake. Atulie, mbona nataka kuwa hivi tambua vimhusu Doto. Doto vipi bwana?
Hujaona kabisa fursa ya Doto kuja kuwatetea wana Kinondoni.
Ngoja, ngoja niwaambie Doto una mabawa afu muda wake bado. Yaani unataka kudandia gari kwa mbele, hebu utagongwa, tulia. Kwanza lakini kitu kimoja namshukuru kwa sababu ametuchangia 500,000 kama chama, itatusaidia kwenye chama kwa kutulipia, kwa kulipa fomu hiyo, lakini nafasi hatumpi.
Yaani Doto, anajua Issa, mingi kuangalia naona kama ile kauli ya adui yako hatoki mbali.
Sasa mimi adui sio anaojificha, mimi nasema ukweli.
Baada ya kuambia Issa Tambuu itahamishwa atajenga zahanati hapa kwa ajili ya wana Kinondoni, unasema afutwe na wajumbe.
Jamani, mimi nimesema ukweli. Kani shida ni nini?
Kwamba kweli kikulacho ngingoni mwako ndugu yangu.
Mimi bongo nimesema ukweli bwana. Doto hatufai. Kwa shida ni nini?
Sawa. Japokuwa watu wamecomment sana kutokana na elimu ya Doto bwana, Doto elimu yake sasa amesha darasa la 4 hajafika hata darasa la 7, hajui kusoma na kuandika.
Wewe sasa nisikie wewe, Doto hajasoma kabisa.
Doto hajasoma kabisa.
Shule darasa la kwanza na babake mzee Abdalla Keto akakimbia. Sio umenielewa, hajasoma kabisa. Yaani Doto hajasoma kabisa. Doto hajui, unajua Doto hajui, hayupo ofisini, hayupo. Hajui Doto hajui hata kuandika. Yaani anajua kupiga kile kisaini chake cha hivi na anakikosea, hajui lolote. Wewe unabisha mlete, mwambie Doto niandikie baba anakwenda shule. Akiweza nakupa na milioni.
Issa, ukiposti unajua anakujibugi kwenye comment mwe nani anaandikaga zile comment?
Awe ana msaidizi wake. Wewe kama unasausha sanuka, Doto kwenye gari ana mtu mmoja akamwacha, yule ndo taipa wake. Yeye ana maneno, andika hivi, hajui lolote. Yeye naye bwana.
Umetufunulia hiyo. Kuna jamaa pembeni na analipwa mshahara yule.
Anamlipa lakini hajui lolote, yeye ndo ana ndio maana Doto kama ushasanuka hawezi kusafiri peke yake. Hajui. Vipi bwana?
Yes, ukiachana na kuhusiana na Tambuu kumkataa Doto Magari, lakini Doto Magari pia alitoa komenti zake nzuri tu kwa watu ambao wameweza kuonyesha hizo nia za kutaka hivyo viti au hizo sehemu za kuwa wabunge. Mfano mzuri tumeweza kumuona Baba Levo, Mwijaku, yes, Hata Romy Jons pia, Shilole, lakini akawa mention na akawasema kabisa watu hawa na hawa anawaona kwenye uongozi. Sasa unajua ni watu gani? Msikilize Issa ambao anawaona kabisa kwamba hawa ukichukua fomu wao wakipita, ingawa ni wasanii, wanaweza kuongea point na kuwatetea wananchi pale bungeni.
Nimemuona, lakini sasa Baba Levo ana viashiria vya uongozi. Baba Levo alishakuwa diwani wa nani wa Kigoma na akafanya vizuri sana kwa miaka 5. Kwa hiyo hata namna na anavyojua kujenga sera, anajua kufanya nini. Mimi kwa Baba Levo namuunga mkono kabisa. Ukiniambia leo mpigie kura napiga. Sina mashaka naye.
Watu wanamuunganisha na scenario ya uchawa, na wakileta engo ya uongozi kama mbunge wanaona itawezekana hii.
Sasa nimekwambia Baba Levo anajua anaweza kufiti kote. Baba Levo ni mtu ambaye anaweza kufiti kote. Anaweza kufiti kwenye ubunge, anaweza kufiti kwenye mambo ya comedy, yani uchawa ile kumpambia mtu. Na mimi sidhani kama kuna tatizo lolote. Kwani mbona Mwana FA anaimba lakini anafanya na ubunge? Sema tu kutoka na majukumu, sasa hivi ameshakuwa waziri kidogo anambana, anashindwa kufanya vitu, lakini anaweza kufanya. Kwa Baba Levo ni mtu ambaye anaweza kabisa. Mimi sina mashaka nao, ni uongozi anaweza, ashatumikia wana Kigoma. Nadhani katika kata ya Mwanga Kigoma kama sijakosea, na alifanya vizuri sana. Kwa hiyo na historia naye sina mashaka kabisa.
Kwa ndugu yako kabisa Mwemba, mkazi wa Kigamboni, Mwijaku.
Wewe bwana, kwa kweli sina uhakika kwa sababu unajua uongozi mpaka uone mtu amefanya. Mimi baba nini Mwemba sijawahi kumuona. Sijawahi kuona ni uongozi wake wote. Kwa hiyo
Mwijaku kwenye hili unamkataa kabisa?
Sijamkataa, nimekwambia sijawahi. Mimi nimezungumza sijawahi.
Kwamba una sifa za kukubali kwamba anaweza akakizi kuwa kiongozi.
Sijawahi kujua hata kama anashawahi kuwa kiongozi labda hata serikali ya mtaa, sina huo. Kwa hiyo sasa tunawachia kazi wa jumbe. Tunawachia kazi basi.
Ukipewa nafasi ya kumpigia vipi utatiki pale kwa Mwijaku?
Yaani ndo anakuwa kiongozi wangu. Sasa hapo itabidi tukae sana tuulizane, maana labda tutaangalia background yake bwana. Si unajua kitu kigumu.
Sawa, ningependa kumalizia japokuwa hii imekuwa tofauti sana baada ya kumuona Romy Jons naye kwenda kuchukua fomu. Watu walikuwa hawajaipicture kabisa hii engo. Ni DJ, mwigizaji at the same time, kaka wa superstar maarufu nyumbani hapa Tanzania Diamond. Kwenda kuchukua fomu hizi, kuna hata story mshawahi kupigaga labda kipindi cha nyuma Romy akakuhusisha, bwana natamani kuja kuwa kiongozi, au najua wewe ni mshikaji wako Romy sana kabla hata kuona Diamond. Tupe hili kwanza baada ya kuona Romy anaenda kuchukua fomu.
Sijapigana naye siku nyingi sana mwanangu yule, lakini anajaribu, lakini ameomba ubunge. Wajumbe nao nadhani watafanya tu kazi yao pale. Kazi ngumu sana pale, mtatusamee bwana. Kakangu Romy, tuendelee na mapambano yetu tu, tuuze magari kakangu. Unajua Romy naye anauza magari. Tu hiyo tunapambana.
Romy naye anauza magari.
Tuuze tu magari ndugu yangu, tupige pale nasibu ashekishekie mambo ya siasa tuachie wenyewe bwana.